Thank you.
Asante sana watu wetu wa Meru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Muko salama watu ya nyumbani? Si nimefurahi sana kurudi nyumbani. Si mnajua mamangu alitoka hapa Meru, hapa Katheri. Sasa si nikiwa Meru niko nyumbani. Tafadhali tuketi. Reverend Father Babu and the other Reverend Fathers, Wakristo wote, mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Tukija ibada ya shukrani ya kupata mjumbe wetu pale Ol Kalou, pia tukija kuchangisha pesa ya kukamilisha mjengo safi ya makazi ya father wetu. Mwaka wa 2023 nilituma Waziri Nturi tukiwa serikalini, na nimekuwa nikifuatilia vile ujenzi unaenda, na nimeenda pale nimeona nyumba nzuri sana, haijabaki pahali kubwa. Kwa hivyo leo tumekuja kuchanga pesa kidogo. Sisi yetu tunauza maziwa, hatuna pesa ya kuiba kwa SHA. Tumeuza maziwa, tukuja tuchange tukamilishe hilo nyumba, ndio fathers wetu waweze kuishi vizuri. Watu ya Meru, nataka kusema asante kwa makaribisho. Nyinyi ni watu wetu na tunawapenda sana. Na sisi tukiwa hapa Meru tuko nyumbani. Unajua hapa Meru mtoto ni wa mama, si ndio? Si Riggy G ni mtoto wa mama? Kiana kia mwali ako nyumbani, ako nyumbani. Kwa hivyo wale wote wanapiga kelele wajue mimi nikiwa nyumbani, nikiwa Meru niko nyumbani. Kama mamangu angekosana na mzee, ningerudishwa hapa, ningekaa hapa, si ndio? Na sasa tangu babangu aliaga dunia, mama akaaga dunia, my sisters wakaolewa. Sasa mimi niko pale, niko lonely. Sasa pahali ya kuja kutafuta wajomba wangu na mashangazi ni hapa Meru, si ndio? Si hata mnajua nilinunua shamba hapa nijenge hapa nirudi nyumbani. Kwa ile mashtaka nililetewa Senate, Kadhuri wakanifukuza na Kirima, ati mimi nilifanya makosa kununua shamba Meru. Ile mashtaka nilishtakiwa Senate, ati makosa moja ya Riggy G afukuzwe kwa kazi, ati alinunua shamba kwa mama yake huko Meru, na watu wenye kunifukuza ni wa Meru. Saa ile mimi nataka nikuje nyumbani nikaribie wa Meru, lakini shamba iko, si nilinunua, mwaka ujao mimi nitajenga. Ndio tukiwa na maneno tunakaa hapa karibu, si ndio? Siwezi kaa kwa hoteli, mimi ni mzee sasa. Nataka nikuwe na boma yangu hapa nyumbani na nikae na watu wetu. Mimi nataka niseme asante. Niseme tu mambo matatu. Niseme ya kitaifa kwanza, alafu niongee ya nyumbani. Tuanze na ya kitaifa ama ya nyumbani? Ya kitaifa. Mimi niseme jambo moja, Reverend Father. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit inaitwa Batuko. Imekuwa pale wakati ya Rais Jomo Kenyatta. Imekuwa pale wakati ya Moi. Imekuwa pale wakati ya Kibaki. Imekuwa pale wakati ya Uhuru. Hiyo training inaleta manufaa ya kutosha katika Jamhuri ya Kenya. Iko joint training program kwa kwamba wale Waingereza wanaitwa Johnny wana train askari wetu. Inasaidia kwa mambo ya counter terrorism. Juu yake inaleta manufaa kiuchumi. Hapo Nanyuki watu wa Kenya wameandikwa 500 Wanakaa pale Nanyuki na askari hawa wa Uingereza. Hawa askari wa Uingereza wanaleta manufaa kwa mambo ya local procurement, kwa mambo ya hospitality, kwa mambo ya transport. Hii town ya Nanyuki imekuwa town kubwa na iko na biashara kwa sababu hao askari wanaitwa Johnny wa kutoka Uingereza. Na hiyo town imekuwa very busy commercial center. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract we want 3 billion shillings. Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. Wazungu wamesema ati mnataka nini? 3 billion, iko na receipt? Hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdosi. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Wazungu wamesema hawezekani. Hiyo kamati ya Nelson Koech have taken the British round for 8 months asking for a bribe of 3 billion. The British have said no. They have cancelled the contract and moved to Tanzania. Hii town yetu ya Nanyuki itakufa. We are going to lose that town. The British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism, so that they spur commercial activities in Nanyuki town, hapo Nyati Barracks. Wazungu wamesema kama mnataka hongo, wacha tuhamie Tanzania. They are relocating to Tanzania. Tumezama. Ile hasara huyu Kasongo ametuletea, na makosa ni yangu, naomba msamaha watu wetu wa Meru, naomba msamaha. Si mimi nilileta hii Kasongo, munisamehe. Ameumiza the economy of the country. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Aliyokuwa anaongea tu once, na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei, Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Wazungu wameniuliza, hii nchi yenu, the National Police Service, is there a provision for hooded men to carry weapons? We have seen people who are hooded carrying weapons. Those are terrorists. They should be shot on sight. The foreigners are asking, are we safe in this country? And I'm telling them we are not. There are too many goons everywhere. Na ndio nikasema watalii wangoje kidogo, investors wangoje kidogo, because mtalii moja akiuawa hapa, vile Julie Ward aliuawa in 80s, our tourism suffered for 20 years. And that is why I said it's better they stay away, we sort out the issues, instead mtu auawe hapa. Wazungu wanauliza, are we safe? I'm telling foreigners, you are not safe in this country. Stay in your country for now. Sisi hatuwezi toka hapa, sisi tuang'ang'ana hapa polepole because hatuna pahali ya kwenda. But you who have a choice, you investors, tourists, wait kidogo. Because Ruto amesema goons imekwisha. Since aseme kuna mtu ameshikwa. The goons are still around. They are hooded, they are having weapons. We want wewe kijana ya Ruto, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, can you issue a statement, a very categorical statement to the international community confirming that there will be no goons in this country going forward? Don't just talk in public rallies. Issue a statement to the international community That you have dealt with goons and goons will not be allowed again to harass people in this country. The country is not safe. It's not safe for Kenyans. It's not safe for foreigners. It's not safe for tourists. It's not safe for investors. That is the truth. Na ukitaka kujua iko shida, huyu kijana huyu, Minister for Goonism, gave diplomatic passports to international criminals from Sudan who have been barred from visiting any part of the world. He gave them diplomatic passports to travel all over the world. Those are international criminals. Huyu Murkomen gave them passports. We want to know, Bwana Minister for Goonism, have you cancelled those diplomatic passports you gave to terrorists, to criminals, war criminals from Sudan? We want to know, you have been selling IDs to foreigners as 15,000 shillings. You are actually the cause of insecurity in this country. You are the greatest existential threat to national security. Because you and PS Belio Kipsang, you are giving IDs to foreigners at a fee. You are not only threatening national security, but regional peace and stability. Kenya has been rated as number 2 importer of arms, second from Morocco. Those arms, police have asked them, they have not come here. These are arms that are going to Darfur to kill men and children and women. The other day, lori ilianguka pale Kajiado. Ilikuwa imejaa mabunduki, magrenedi, mpaka wananchi wanashtuka. Because those arms Kenya imenunua haijakuja hapa. Kenya now is a conduit of arms to go and kill women and children in Sudan, in Darfur. So when I heard William Ruto juzi akisema ati Khartoum ilimalizika, sasa wewe ndio unamaliza Sudan. Because wewe ndio unaleta bunduki, unaleta arms in exchange of gold, inaenda kuua wamama na watoto huko Sudan. Na ndio unaona Kenya is among the countries exporting a lot of gold, na hakuna gold hapa. Imetolewa Sudan, inapitishwa hapa, inasemekana ni ya Kenya. So wewe William Ruto, when you are saying Khartoum iliisha, wewe ndio unalete bunduki, unapatia Hemedti, anaenda kuua wamama na watoto pale Sudan. Pale Sudan hawa watu ya RSF wamepata pesa. Ile kiwanda ya kutengeneza pesa ilikuwa inaitwa De La Rue, ilifungwa na Uhuru Kenyatta. William Ruto amenunua through proxy. Pesa ya Sudan inakuwa printed in Kenya, inapelekwa Sudan. Na seed, what we are fearing, Reverend Father, is that history might repeat itself. In 1992, when Moi was in trouble, like now when Ruto is in trouble, amekataliwa na kila mtu. He printed money for the campaign, and then there was inflation. We are suspecting that William Ruto has acquired De La Rue so that he can print money for the coming election. And then there will be inflation and our economy will collapse. We want William Ruto to confirm whether he has bought De La Rue and to assure the people of Kenya that he will not print currency for the purpose of election. And that brings me to Ol Kalou. Mimi nimeona mumefurahia sana Ol Kalou. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya jamii yetu. When hiyo uchaguzi ilitangazwa, kabla Kiaraho hajazikwa, huyu kijana ya hapa kwetu, huyu Kindiki, alikuwa anaringa sana. Oh, pale Kalau. Ay, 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 tutawanyorosha pale. Mngoje. Mimi tutaonana hapo na hiyo mwanaume tutaonana hapo. Ndio heshima itaingia. Alikuwa na kiburi kwa sababu alikuwa ameiba uchaguzi hapa Mbeere. Nikamjibu nikamwambia, wewe kijana, Umekaa na Ruto, umesahau mila na desturi ya watu wetu ya mlima. Hatuongeangi mambo ya kugawa mali ya mtu kama hajazikwa. Si ungoje huyu mjumbe Kiaraho azikwe alafu uongee mambo ya kiti yake. Akanyamaza. Alikuwa na kifua kiburi, kama mtu kafupi tu, lakini vile kalikuwa kanaongea mpaka hii timu yangu ikaanza kuogopa. Hey! Anasema, oh, ni fire si fire, ni noma si noma. Mpaka hii watu yangu wakaigiza baridi. Mimi nikaambia huyu profesa amezaliwa hapa Tharaka, lakini naona kama hajui watu ya mlima, ni kama haishi Kenya. Kama angekuwa naishi hapa na amesikiza hii watu ya mlima walimalizana na Ruto na UDA zamani, si ni zamani sana. So mimi namwangalia tu akipiga kifua, sikumjibu. Hana habari ya kwamba watu ya mlima walimalizana na Ruto kitambo, walimalizana na UDA kitambo, ni kunyamaza, wamenyamaza. Sasa uchaguzi imeenda pale. Hey, watu wengine walikuwa naomba mjumbe yao akufe kuwe na uchaguzi pale. Watu wetu wa Meru kulikuwa change hakuna. Ile noti iko ni 1000. Ukikunywa chai unalipa na 1000, unatoka naenda. Pesa ilimwagwa pale 1.2 billion pale. Watu wakatoka Nakuru wakakomboa nyumba wakahamia huko. Wengine wakatoka Laikipia wakahamia huko. Wageni na watu ya serikali walikuwa wengi kuliko wenyeji. Sasa vijana ni kujipanga tu na pikipiki asubuhi. Wanaingia pikipiki watu 5. Wakisikia pahali UDA iko wanaenda nachukua 2000. Wanaenda to the next meeting ingine jioni, kila mtu iko 10,000. Wanatuma 8,000 nyumbani, wanabaki na 2. Mpaka sasa nayo mali ikakuja. Kila nyumba ikaletewa tanki ya maji, ikaletewa mfereji ya kufanya irrigation, wakalete gas kwa kila boma, wakalete viatu, wakalete mattress. Shida mattress kalikuwa ni kadogo na ile hospitali. Sasa karibu yaribu nyumba kwa sababu nalala mtu mmoja. Wakalete blanketi, wakalete viatu, wakakaa, wakalete gari ya moshi. Hey! Wakakaa, wakalete meli na hakuna ziwa. Sasa watu wanasema si uchaguzi iendelee, tuletewe ndege. Vitu ikaletwa pale, ikaletwa, ikajaa pesa 2,000, 5,000. Watu wakaanza kunona. Kuna hii wasichana wanakujaga wakati ya bonus. Mnajua wakati ya bonus? Wakatoka Mombasa, Nairobi, wakaenda pale. Mahoteli yote ikajaa. Watu wakatoka kwa manyumba yao wakakodisha wageni. Wakaenda kutembea. Na wanalipisha in advance. Pesa pale Olokalau ikakuwa town, hata huwezi elewa ni nini. Hii watu wetu, huyu Kindiki yako anajua hawa. Mpaka hao vijana wangu wakaanza kuwa na wasiwasi. Hey, hii watu wamekula pesa, si watatuuza? Na sisi tulikataa pesa ya Ruto. Huyu Medho akaniuliza, mimi Ruto alinipatia 400 million nitoke kwako niende kwake, nikakataa. Si afadhali ningechukua hii pesa kama hii watu wetu wanachukua pesa namna hii? Nikamwambia, wewe ni kijana, mimi ni mzee kidogo. Hii watu wetu mimi nawajua. Wewe ngoja. Ngoja. Watu wakakula, wakakula, wakakula. Basi. Kama uchaguzi umebaki siku 3, nikaitisha radio inaitwa Kirerembe TV. Si unajua Kirerembe? Nikatangaza nimefunga hoteli. Kwisha maneno. Sasa pale mtu naamuka amelalia mattress ya serikali. Amejifunika mattress ya serikali. Chai amepika na gasi ya serikali. Viatu ni ya serikali. Mtoto yake amekuja na gari ya moshi ya serikali. Ameenda pale amepiga opposite, amepigia DCP. Huyo ndio Mumeru, huyo ndio Mkikuyu, huyo ndio Muembu.
Today, John Methu, senator, you can say unajua Mkikuyu. Wacha hiyo Wakikuyu wako. Hawa Meru ndio baya zaidi. Hawa Meru akikwambia atakukata mkono iko chini. Kama kuna pahali Kasongo atapata shock ni hapa Meru. Hapa this Meru. He'll get a shock of his life. Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan. Ni aibu, sijui atafanya nini hapa Meru. Wacha Kasongo, watu wake wote wakianza na Kathuri Murungi na huyu Kerema asubuhi mapema, wasaliti wote wa jamii hawa wa Meru wataki usaliti. Na huyu Kasongo amedharau wa Meru sana, ametudharau. Huyu Mwangaza Kawira, si ninyi mlichagua yeye? Kasongo amemfukuza, amelipa wajumbe pesa na MCA amefukuza Kawira kwa kudharau wa Meru. Si angegoja Kawira amalize miaka yake 5? Kama ako na shida amalizwe na afukuzwe na Wameru. Riggy G mtoto ya Meru amefukuza. Pale kwao Kericho, governor alikuwa anafukuzwa, akaniita akasema sitaki kusikia mtu amefukuzwa, mtu amechaguliwa na raia. Hapa Mlimani anapeana pesa watu wafukuzwe. Kwao hawezi kubali. Na wewe Kasongo nikwambie, vile ulifukuza Kawira, hii wa Meru wataamuka mapema asubuhi kufukuza wewe. Si alifukuza Linturi? Si alifukuza Riggy G? Siku yake inafika haijafika? Mnamngojea? Sasa tena ameharibu zaidi. Baada ya kuvuta watoto wetu kazi wote, KRA, polisi, jeshi, ameharibu uchumi, ameharibu chai, ameharibu kahawa, ameharibu maziwa. Juu yake ametutusi kama watu ya mlima. Ati sisi ni wakabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Mugambi, si alikuwa anaitwa Kipchirchir? Si tulijua si wetu? Mbona anatutukana kutuita wakabila? Lakini pahali ameharibu sana ni kutuma huyu Duale kutuita ati sisi ni mafisi. Sisi watu ya mlima ati sisi ni mafisi. Ukisikia Duale akiongea si yeye, ni Ruto. Mimi nimemwambia jana tumekubali. Tumekubali. Si umetuita mafisi? Tumekubali. Sisi ni mafisi. Mafisi milioni 8 wataamuka mapema. Watakula wewe, wakutafune na wakumeze. Kati kuo. Aliyo kana kariyo. Amelio kana kamelio. Si ndiye amesema? Si ametuita mafisi? Basi mafisi mkuwe tayari. Na munoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us because we made you president. Si ni sisi tulimfanya president? Huyu Duale isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa waziri. Kwake aliletea Ruto kura 7,000. Alishindwa na MCA hapa. Wewe Duale, you are minister courtesy of the votes from the mountain. Wewe Kipchumba unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to respect, to get respected, ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Ndio in future tukiunga wewe mkono unajua sisi ni akina nani. Na hii uchaguzi, Reverend Father, ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana. Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Si ni ya kufukuza? Saa ile anafukuzwa mwingine anaingia. Anaweza kuwa Riggy G, anaweza kuwa mwingine. Tutatoka mapema na nimetangaza. Tumejua kura ni kupiga na kulinda. Kura ya Mlima Kenya Tutapiga filimbi ya kwanza saa 9. Tutarudia saa 10 wale wamerudi kwa usingizi. Saa 11 kila mtu akuwe laini. Tupige kura mpaka saa 6 yote tumalize. Tubaki kulinda kura yetu. Na tutapiga kura ya hasira. Na kura ya kufukuza ni tamu kuliko ya kuingiza. Last year tulipiga ya kuingiza William Ruto. Mwaka huu nakuja tunapiga ya kufanya nini? Ya kumfukuza. So tunakuambia William Ruto, hata kama utufanyie kazi nyingine, mambo ya barabara umetudanganya hapa Meru. There is nothing. Iko barabara? Everything here umetudanganya. Na mimi nataka nishukuru wakulima wa maziwa jana pale Meru. Asubuhi walikuwa na mngoja akuje awadanganye. Wakasema wewe umetudanganya for 4 years. Ulikuja ukatuahidia factory, ukatuahidia hii na ni uongo. Tunakungoja. Hii watu yake ya intelligence wakasikiza, wakapigia simu, wakamwambia Wameru nangoja wewe. Akatuma Kindiki. Going forward, ukija Meru ujitayarishe, utajibu maswali ya uongo. You have cheated the Meru people for too long. These Meru people are not fools. Hao ni watu wako na maana. Na ndio nikimalizia niambie huyu Ruku anatumiwa na Ruto to divide the mountain. Kwa sababu Ruto anajua hii kura ya mlima ikipigwa ikiwa moja ataenda nyumbani asubuhi. Kura milioni 8 tutapiga. So ametaka kugawa mlima. Pale Kiambu ametuma Ichung'wa atoe Kiambu mlima, amekataa. So hii kijana kichwa kubwa lakini hakuna akili. Ametumwa ati Mount Kenya East and West. Ati Wameru ati awatoe kwa mlima. Mnaweza toka? Ati Waembu wawatoe. Mlima sio mpaka. Ni sisi jamii yetu. We are one thing. Tangu zamani mambo ya mlima ni mawe tatu. Ndio nyungu yetu ive ya Mumeru, Muembu na Mugikuyu. Na hatuwezi wachana. Ni kama kuambia mtu awachane na bibi yake. Hiyo ni maneno hayawezekani. Na nimemwambia jana, kugawa hii mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. It is not possible to divide this mountain. Na hatuwezi kubali mtu atugawe. Na Wameru na Wakikuyu na Waembu, we are one people. Na tukigawanyika, haki ya Mungu tumekwisha. Umoja ni nguvu. Na ndio sisi kama jamii tufaulu, lazima tuketi tukiwa kitu kimoja. Na ndio tunasema mlima moja, chama moja, kiongozi moja, ndio tuweze kusonga mbele. Sasa huyu kijana ametumwa anaitwa Ruku ati agawanye mlima. Ana shida huko akizunguka. Jana nimekuwa Embu, Waembu wameniambia hawataki hiyo ujinga na utoto. Sasa mimi niko hapa Meru siku 3, kwa sababu nimeona hii Meru nikikaa sana wanaleta mambo chafu chafu. So niko hapa sasa nizunguke niongee na watu wangu wa Meru. Na nimesema hii Meru sasa, vile nimemaliza pande ile, niko hapa sasa. Nitahama hapa sasa. Hii Meru sitaki maneno mingi. Unajua Rais Uhuru Kenyatta, my older brother, alituambia hii mtu ni mbaya. Hatukusikiza yeye, tunalia. Tunalia hatulii. Lakini kuna pahali moja Uhuru alifanya makosa na lazima nirekebishe. Aliwachia hii mtu nafasi kusurura hapa akatudanganya miaka 9. Mimi siwezi mkubalia. Nimeamua kuanzia leo, akiingia Meru, akitoka the following day ninarudi. Si ndio? Saa ile amesikia niko Embu, amecancel hii ya Meru. Because nilitaka akuje, alikuwa akuje jana. Ndio nilikuwa nikuje leo. Ndio pahali yote amepitia, ninarudi nikirogora ile uongo ameleta. Katibu watu waito. Ama mnataka nimwachie nafasi? I am not going to allow him to cheat the people of Meru. President Uhuru Kenyatta, my brother, you made a mistake of allowing this character to come and cheat us here for 9 years. Ukamwachia nafasi, akadanganya sisi yote mpaka mimi na hao maaskofu.
Na saa ingine mimi najilaumu, lakini pia ninajipatia nguvu. Ninasema kama alichanganya mabishop, Riggy G ni nani? Uhuru allowed this man to come and cheat us. Katiguo. He came here na Biblia akatukoroga, akatudanganya, akatuigiza box, akisema Bwana asifiwe, tukasema amina. Siku hizi mimi ukisema Bwana usifiwe naangalia kwani nani anasema kabla niseme amen. I am not going to allow William Ruto to come and confuse the mountain people again. And I have made a decision. When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata. Akienda Nyeri ninamfuata. Tuendelee namna hiyo. Mumepitisha? Wangapi wamepitisha? Yes, I'm not going to allow. I will protect this mountain and my people with my life. I cannot allow my people to be conned again. He conned my people and conned me as well. I must be a leader who cares for his people. I will not allow him to come and confuse my people anymore. Aliukaga aroga ngoka gekate. Kindiki nilisema huyo nimewachia Methu, huyo ni mtu mdogo. Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo. Kindiki nimwachie Methu. Basi huyo hapo. Hata jana, hata hii Kindiki ni mtoto wetu. Nimesema achana naye. Unajua ni kwa nini? Wameanza kumtesa vile walikuwa wananitesa. Hao Wakalenjin wanamtukana. Wanamkosea heshima. Ati kwa sababu tulishindwa Ol Kalou yeye ni bure. Ati Wakikuyu wamekataa kusikia yeye ni bure. Wameru wameenda ni bure. Watharaka wameenda ni bure. Sasa Kindiki atafanya nini? Si watu wameenda? What can professor do? The matter is beyond him. Sasa ndio umeona pale jana ameenda amechanganyikiwa. Anasema rais ni Uhuru. Na bosi yake ni Ruto, amesahau. Lakini sio kusahau, ni kuchanganyiki. Hii professor mumuombee father. Please pray for Professor Kindiki. Na nimemwambia professor, be careful. Hiyo watu karibu waniue nikiwa ofisi. Nikamwambia mambo ya ndege kuwa careful. Mambo ya chakula hapo State House kuwa careful. Si ni mtoto wetu? Na mimi nikijua iko shida nikose kumwambia nitakuwa nimefanya makosa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana andũ aitũ nĩ ndakena nĩ mwakena inyuĩ. Ndiagĩũka gwaka kanitha. Rĩu nĩ ndakwenda gwa kwaria maũndũ macio no mũikare mwendanĩte. Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Mũmĩrũ, Mũembu, Mũgĩkũyũ tũnyitane ta thimiti tondũ matũngĩgayũkana mũndũ nĩ agũcoka na angĩcoka ma nĩ twathira. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo andũ a nyũmba itũ mũtikanetikĩre tũgayanio nĩ mũndũ ũyũ. Script yake no ĩrĩa yarĩ ya Moi ya gũtũgayũkania. Mũtigetikĩre tũgayũkane, tũnyitane twendane, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũembu, ũrĩa Ngai endire agĩtũmba twĩ kĩndũ kĩmwe. Tukĩrĩkia, mimi naomba watoto wale mko na nguvu muongeze watoto tafadhali. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza, si imerudi, si imeua vijana. Mimi naomba watoto wale mko na nguvu, na pendekeza ikiwezekana kila boma watoto 6 kwenda juu. Twana ithe tikirathimo. Riggy G arahoya twana aheo kana kaheo. Riggy G arahoya twana ni akuheo. Twana nĩ kĩrathimo. Kei tuongerere nyũmba ĩno itũ tũingĩhe. Twana nĩ kĩrathimo. Na msijali mkiongeza watoto, next year nikiwa rais nitarudisha masomo ya bure ya Mwai Kibaki. Nitarudisha Linda Mama, mkienda maternity mnaenda nyumbani. Na iko mambo mingi sana tutafanya. Na muririkane andũ aitũ yanageria kayo kuria kaundu njũĩ ke tucarie thirikari nĩ ĩkuoneka. Nĩ mũkũhe andũ ega a kũndeithia wĩra. Mtachagulia wamimbo wajumbe wazuri, wale waaminifu kwa jamii yetu, na seneta mzuri. Yule mfupi huyo aende nyumbani. Huyo Kadhuri hapana mtu mzuri. Ametuhangaisha kama jamii. Na hii wajumbe wametuhangaisha. Na Governor Bonoko. Tuko Deputy President Bonoko, Governor Bonoko. Fake. Tujitafutie governor mpya. Huyu Linturi ataweza ama hawezi?
Basi mtaangalia. Ndakena muno andu aitu, thengio muno, Ngai witũ amũrathime. Linturi utaendesha namna gani? Ndio tufanye harambee. Tupatie huyu kijana Methu. Methu, mnataka kusikia yeye? Kuja wewe kijana ya Mau Mau. Hii kijana. Ni mwendete kĩmwana gĩkĩ? Nĩ kĩrĩ ũrũme? Nĩ kĩega? Aya, salimia wa Kristo.
Asante sana kiongozi wetu Your Excellency Rigathi Gachagua, my party leader. Father Babu na kanisa lote, viongozi wengi ambao wamekuja hapa kuungana na sisi, Wakristo wa hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia baridi iko mingi, hata mimi nimesikia hapa iko baridi. Na mimi nimeshukuru sana Your Excellency, sitaki kusema maneno mengi baada ya wewe kusema. Mimi naitwa John Methu, senator wa dunia inaitwa Nyandarua. Constituency moja yangu ninaitwa Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ni mtu ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Mimi ndio senator ya Ol Kalou. Najua mbunge amekula bonga point mingi sana ya kuwa mtu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou saa hii, hata nikiingia kwa hoteli, ukiona mtu ya Ol Kalou na akwambia ni mtu ya Ol Kalou, lazima kwanza akunywe chai ndio na nyinyi muagize, kwa sababu watu ya Ol Kalou wamerudishia sisi heshima kubwa sana. Mimi nataka niseme jambo moja peke yake, moja peke yake na nikae. Kwanza nimefurahi sana kusikia kutoka kwa kiongozi yangu. Mimi nimeshangaa ati ile kazi tulifanya Ol Kalou, kama ingekuwa hapa ati mngefanya tena zaidi. Ati hiyo tulifanya Ol Kalou hiyo ni shadow. Nyinyi mnaweza fanya zaidi. Na si huyu Kirima atuhurumie tu awache kazi ndio tujaribu hapa tuone. Kwani si kama ni rafiki yenu? Nyinyi mkiweza patiwa mattress mnaweza kasirika? Mkipatiwa blanketi mnaweza kasirika? Na mpatiwe na maharagwe na uwekwe viatu ya serikali, upite kwa gari ya serikali moshi. Tena muongezewe mpaka boat kwanza. Ya. Si Kirima anasemaga ni bishop. Si ahurumie tu sisi awache kazi, atafutiwe kazi nyingine ndio tu confirm hiyo maneno. Si namna hiyo. Lakini mimi nataka niwapatie comfort. Hiyo kura 5,000 ambayo hiyo mtu alikuwa anashindana na Kamau alipata, ningetaka niwaeleze. Unajua watu wengine wanaweza confuse. Hiyo na mtu mwenye alikupatia kazi, wewe Murkomen, anaitwa William Ruto. Mimi kijana, unajua mimi nasikia unasema maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi yako mbali. Wachana na Rigathi. Mimi mwenyewe kijana mdogo niliangalia mwenye alikupatia kazi, nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia akiwa, si akiwa nyumbani. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe William Ruto wewe, yeye mwenyewe. Ama mkuniona uko lao. Nikamwambia wewe ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani?
Wewe ni nani Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana. Wewe ni mtu unajua sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani? Nitampatia nani? Hata tutatafuta tu mtu hapa. Oh, nimepata kwanza mtu wa maondevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye. Kwa sababu hao ni watu wadogo sana. Mimi kazi ambayo nimebakisha hapa Kenya, nilipatiwa kazi ya kung'ang'ana na Ol Kalou, tuling'ang'ana. Your Excellency Rigathi Gachagua, kazi yangu ni tatu nimebakisha. Peke yake. Peke yake. Kazi ya kwanza, kusukuma chama ya DCP kama Secretary General. Nihakikishe tumepata wabunge 130. Nipate governor 20, nipate senator 20 na woman rep 20. Hiyo ndio kazi yangu. Na MCA 700, wengi wote niweke hapa MCA 700. Na kwa hiyo 130 wasaliti hawatakuwa, wote ninafungia nje. Wao wanakaa huko nje. Kazi yangu ya pili ni kuhakikisha nimesukuma wewe mpaka ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo nitaweka bidii na nitaweka bidii sana. Na wewe uliona, si lazima uwe na campaign. Unaweza kawa Munyoro na uamkie kwenda State House. Unaweza kawa Munyoro na uamkie kwenda State House. Si tulinipatia mbunge huyu, nimekuletea akiwa mbunge. Unaweza kawa Munyoro, captain asukume hapo akiwa na Imanyara na mimi nisukume pande ile nyingine na Kenya mzima ukuwe rais. Kazi ya tatu, wakati unakuwa rais, Kasongo anaenda nyumbani. Sasa hiyo ni kazi mzuri sana. Mimi nimefurahia sana, mimi nimeshukuru sana. Kabla Thursday ya tarehe 16, speed ya kufukuza William Ruto ilikuwa 80 kilometers per hour. Ilipofika jioni, sasa speed iko 120 kilometers per hour na gari yake haina brakes, lazima isimamie Sugoi. Najua tuko na wabunge wengi tu wakuja tu waonekane kwa sababu walikuja tu wabunge. Unajua kujeni tu wabunge muonekane, wenye tumekuja pamoja. Kujeni tu wabunge tafadhali. Najua hii ni jeshi yetu ambayo tunafanya na kazi na itusaidia pale Ol Kalou, wabunge wetu ambao tulikuja nao. Najua mtapatiwa nafasi kusema pale nje, niwatambue tu. Yeah, inasemekana hivyo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kaguchia, ni mbunge wetu wa Mukurweini huko Nyeri. Mpigieni makofi. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamande Mwafrika, ni mbunge wetu wa Roysambu huko Nairobi. Mpigie makofi. Huyu anaitwa Senator Joe Nyutu, ni senator wetu wa Murang'a, striker wetu mzuri sana. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya Bazenga, ni mbunge wa Embakasi North, anakuwa governor wetu wa Nairobi huko Nairobi. Huyu anaitwa Sami Douglas Kamau Waweru, ni mbunge wetu brand new, hatujatoa hata makaratasi. Makaratasi yanatolewa Tuesday, ndiye anaenda kura Biblia, mbunge wetu mpya wa Ol Kalou. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gichuhi, ni speaker wetu wa Nyeri County Assembly. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you SG. Sasa mnajua kuna kazi ilituleta hapa ambaye ni ya kutoa pesa, lakini utie nje tiri ene. Sasa sawa? Sasa nataka pia kuonyeshana jeshi ile ya Meru.